Waasi wa M23 wametishia wakisema kwamba huenda wakalazimika kuingilia kati Bukavu, wakishutumu majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wanamgambo washirika wake kufanya ukatili dhidi ya raia. Katika taarifa iliyotolewa mnamo Februari 10 mwaka 2025, kundi hilo limedai kuwa limesikia vilio vya kukata tamaa vya raia huko Bukavu na kulaumu vikosi vya serikali kwa mauaji, uporaji ulioenea na ukiukwaji wa haki za binadamu katika jiji hilo. Taarifa yao imedai kwamba FARDC na majeshi yake washirika wanaendelea kufanya ukatili usioelezeka dhidi ya raia, ikiwa ni pamoja na mauaji na uporaji mkubwa. Uhalifu huu lazima ukomeshwe mara moja, la sivyo hatutakuwa na budi ila kuingilia kati kulinda wakazi wa Kongo, ilisema taarifa yao. Tishio hilo dhidi ya Bukavu linakuja siku chache baada ya viongozi wa kanda katika mkutano wa SADC na Afrika Mashariki mjini Dar es Salaam kuamuru kusitishwa kwa mapigano na kufunguliwa tena kwa njia za usambazaji bidhaa katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi hao. Hata hivyo, onyo la hivi punde la M23 linaonyesha kuwa kundi hilo halirudi nyuma licha ya shinikizo la kimataifa. Onyo hilo linakuja huku kukiwa na mapigano makali huko Kivu Kusini ambako waasi wa M23 wamesonga mbele kwa njia hatari karibu na Bukavu na kuzusha hofu ya kutokea shambulio katika mji mkuu wa jimbo hilo. M23 pia imekanusha kuhusika na ukatili uliofanywa katika gereza kuu la Munzenze ambapo ripoti ziliibuka za kunyongwa kwa watu wengi, ubakaji na uchomaji moto kufuatia kuanguka kwa Goma. Ukatili uliofanyika katika gereza kuu la Munzenze haukufanywa na wapigania uhuru. Ubakaji wa wanawake na kuchoma moto kwa seli za magereza yaliyotokea siku 2 kabla ya ukombozi wa Goma, kundi hilo limesema. Hata hivyo, taarifa iliyotolewa na Umoja wa Mataifa ni kwamba wafungwa wa kike wasiopungua 165 wameripotiwa kubakwa na wengi wao waliuawa baadaye katika mazingira ya kutiliwa shaka, ilisema taarifa ya UN ikinukuu mamlaka za nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO pia ulishutumiwa katika tamko hilo, huku M23 wakishutumu kwa kueneza madai ya uongo ili kupotosha maoni ya umma. MONUSCO lazima ikome kueneza madai ya uongo ambayo yanapotosha ukweli na kupotosha maoni ya umma. Shutuma hizi zisizo na msingi zinatumika tu kuzuia mvutano na kugeuza mawazo kutoka kwa wahusika halisi wa uhalifu huu, iliendelea taarifa hiyo ya M23. Onyo la M23 kuhusu Bukavu linazua hofu ya ongezeko jingine kubwa katika eneo ambalo tayari lina hali tete ya mashariki mwa DRC. Kutekwa kwa Bukavu kungeashiria upanuzi mkubwa wa udhibiti wa eneo la M23 na kutoa changamoto zaidi kwa mamlaka ya Kinshasa na mchakato wa amani wa kikanda. FARDC imeapa kutetea jiji hilo na ripoti zinaonyesha kuwa vikosi vya jeshi vimetumwa ili kuzuia unyakuzi wa M23. Hata hivyo, mafanikio ya hivi majuzi ya kundi la waasi hao katika uwanja wa vita, ikiwa ni pamoja na kukamata Goma na kusonga mbele hadi Kivu Kusini, yanapendekeza kwamba Bukavu bado iko katika hatari kubwa, huku Kinshasa ikiwa bado haijajadiliana na M23 na juhudi za amani za kikanda zinazojitahidi kushika kasi, hali bado ni ya wasiwasi. Siku zijazo zitaamua ikiwa M23 itatekeleza tishio lao la kuingilia Bukavu au ikiwa juhudi za kidiplomasia zinaweza kumaliza mzozo huo. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.